Hivi, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Hizi ni tabia za Mungu, huwezi kuzibadilisha. Anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Ni tabia ya Mungu. Kama kuna kizazi kiovu kilikuwepo, Mungu ile adhabu inaweza iende mpaka kwenye kizazi cha nne ikifuatilia tu. Sasa hili sio kwamba ni agano la kale. Mungu ni yule yule, agano la kale na agano jipya. Kizazi cha nne ni miaka 400, kizazi kimoja ni miaka 100, kizazi cha pili ni miaka 100. Sasa wewe ebu nenda nyuma kidogo, miaka 400 iliyopita babu yako alikuwaje? Alikuwa anafanya nini? Ni mambo gani alikuwa anayafanya? Ndio maana unakuta Afrika inakuwa mambo magumu sana, maana miaka 400 iliyopita naamini wote walikuwa wanaabudu mizimu tu. Kuna miungu ambayo walikuwa wanaabudu. Hakukuwa na Mungu wa Israeli kwenye nchi zetu. Sasa mambo mengi yanatupata leo kwa sababu ya maagano ya mikataba iliyofanyika huko nyuma. Ndio maana kila ukipiga maombi unarudishwa kijijini, unarudishwa kwenye asili yenu, ya kwamba kule kuna mashtaka, kuna mashtaka yanakufuatilia, kuna mafaili yamewekwa. Lakini huyu huyu Mungu tabia yake nyingine ni mstari wa 6 ambayo ndio tunaifanya sasa, kwamba ni kweli kuna vizazi vyangu, kuna mambo yananifuatilia. Anasema nami na warehemu maelfu elfu. Haleluya, shangilie Bwana. Na warehemu maelfu na maelfu. Huyu huyu Mungu ana tabia ya kuachilia visasi, ana tabia ya kuachilia rehema. Lakini kuna watu special ambao huwa wanapata rehema. Kumbuka nilikwambia rehema ni huruma ya Mungu. Mungu anakuhurumia, anakuvumilia. Alafu maana nyingine ya rehema, kutopata adhabu unayostahili kupewa sababu ya uovu, dhambi na makosa. Bwana asifiwe. Kutopata adhabu unayostahili, hiyo inaitwa rehema. Ulitakiwa kudundwa, kuchapwa, kutandikwa, lakini anasema no, hutapata. Sasa haitokei automatic, vigezo na masharti kuzingatiwa. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna watu bado wanaishi kwenye mateso makali, lakini wakati huo huo rehema za Mungu zipo. Na ndio maana hili somo limekuja kwako ili ujue tabia mbili za Mungu. Anaachilia mpaka kizazi cha nne, mnatandikwa tu na hilo likansa na hiyo mipresha, hujui ilitokea wapi. Akaanza hata babu yako alikuwa nayo, hata shangazi yako alikuwa mtata vile vile, hujui naye aliyatoa wapi. Wengine walienda kuyanunua wakayaleta kwenye ukoo, yanaendelea kukufuatilia. Kwa namuombea baba mmoja, likaibuka jitu likasema wewe, alikwenda kule Uchagani, kachukua mafyekeo yake, sema jinga wanaabudu miungu, fyeka fyeka ila misale sijui mamiti wanatambikia pale, kanyaga kanyaga, haribu haribu. Aliporudi town alikuwa na maduka kadhaa, yote akafilisika. Alikuwa na vyote vikafilisika. Alirudi kama moja, kaanza kulia mbele za Mungu. Siku namwombea, likaibuka jamaa Nikasema huu ukoo tulikabidhiwa miaka 600 iliyopita. Leo haka kanajifanya kutuondoa kirahisi rahisi namna hii. Kata tutakaonyesha. Sasa maombi ya rehema yanatusaidia jinsi ya kupangua. Nakwambia, anasema rehema za Mungu ni maelfu kwa maelfu. Usiogope, ziko rehema za Mungu. Lakini kwa watu special, hao watu wakoje? Anasema nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Wanipendao na kuzishika amri. Wanipendao na kuzishika amri zangu. Wangapi wanampenda Mungu? Haleluya. Rehema inakuhusu. Haleluya. Wangapi wanazishika amri za Mungu? Rehema inakuhusu. Bwana asifiwe. Una uwezo wa kukomboa ndugu zako wote. Una uwezo wa kubadilisha huo ukoo wako. Una uwezo wa kubadilisha mambo hapa kanisani. Una uwezo wa kubadilisha Tanzania. Una uwezo. Bwana asifiwe. Sasa kazi Yesu aliyoifanya msalabani. Kwanza leo nitakupa kazi za maombi ya rehema. Yanafanya nini? Kazi yake. Jana tuliangalia kwamba tunakosa mamlaka kwa sababu tumejifanyia mambo kivyetu vyetu tu pasipo kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo tukaomba rehema kwa mambo ambayo tumejifanyia tu hivi hivi. Lakini leo nitakuonyesha kazi za maombi ya rehema. Tuliona maombi ya rehema ndio yana uwezo wa kurudisha mamlaka yako, ukakemea pepo likaondoka, majibu yakatokea. Kazi ya kwanza ya maombi ya rehema ni kufuta hati ya mashtaka, kuondoa uhalali wa kutawaliwa na kuendelea kutumikishwa. Watu wataniambia Yesu alifuta hati ya mashtaka pale msalabani. Na ndio tunaambiwa hivyo hivyo kwamba mshtaki wenu Ibilisi anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kama Yesu alifuta hati ya mashtaka, huyu mshtaki anazunguka zunguka kutafuta nini? Anakufuatilia, bado una mashtaka. Bwana asifiwe. Kwa mdogo wangu anafanya kazi, namwambia unafanya kazi wapi? Anasema ofisi ya mashtaka. Yaani nyinyi kazi yenu ni kutafuta tu mashtaka ya watu. Amekosea mtu analipwa mshahara kwa sababu tu ya kutafuta makosa ya watu. Nikamwambia hiyo ni kazi ya shetani. Bwana asifiwe. Wapo polisi, wapo wanasheria, wapo yani ofisi ya mashtaka. Mimi sikujuaga kwamba kuna ofisi ya mashtaka tu. Asubuhi mpaka jioni. Shetani kazi yake akinisikia mdogo wangu, nasema kazi ya shetani ni kutafuta mashtaka. Yuko tayari kwenda mpaka kijijini kwako ili akupate. Lazima ajue background yako, ajue tukitaka kumshtaki huyu tumpate kwenye eneo gani. Maana ulipozaliwa kuna element, kuna maagano yanakufuatilia na wewe. Ndio maana unapoenda kuomba rehema, Mungu anakufunulia maeneo yako ya udhaifu. Anakufunulia maeneo ambayo shetani ni rahisi kukuingilia. Anakufunulia maeneo ambayo shetani ndio amekukamatia hapo. Ndio maana tunaomba maombi ya rehema. Ukisoma Petro wa kwanza 5:8 ndio tunapata pale kwamba mshitaki wenu Ibilisi huzunguka zunguka. Anasema simameni katika imani. Simameni katika imani. Ndio namna ya kumkwepa huyu mshtaki. Imani huja kwa kusikia. Maana watu imani wanafikiri ni kuongea kwa sauti kubwa.
Huja kwa kusikia, na sio kusikia tu, kusikia neno la Kristo. Unapoomba rehema, kuna neno Mungu anaongea na wewe, kuna mafunuo Mungu anaanza kukupa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamshinda shetani kwa kusikia kutoka kwa Mungu. Kile ulichokisikia kutoka kwa Mungu kinakusaidia kumzuia shetani kwenye maisha yako. Ndiyo maana shetani hapendi uombe kwa ufunuo. Anataka uombe kwa kukaririshwa tu. Shetani hapendi uombe kwa ufunuo, kwamba Mungu amenifunulia hiki, Mungu amenifunulia hiki. Nimeshangaa tangu nimeanza kufundisha hili somo, watu wamekuja na mafunuo ya ajabu. Jana nilitoa tu mfano mmoja, mwingine akasema ulipokuwa unatoa mfano wakati unaendelea kufundisha, Mungu alilileta pap. Nikakumbuka kuna ajali nilipata. Nilipotoka kwenye ile ajali, wakati wazee wanakuja kunitembelea kunipa pole, mzee mmoja akaniambia, na ajali zitaendelea kukufuata, kuna mambo unatakiwa yatengenezwe. Anasema, nikasema ujinga huu. Mama akaniambia, mwanangu, chukua 10,000 hii. Yule mzee akiongeaga anajua jinsi ya kuwaweka sawa watu. Sasa nikachukua 10,000 nikaenda kwa yule mzee. Nilipofika yule mzee akaniambia ni kweli. Akanisemea mpaka ajali zingine ambazo alikuwa hajui. Akasema na hii ilikupata na hii, na sasa inakuja na nyingine. Wakati anatetemeka pale akasema sasa nitakutengeneza mwanangu. Akanichanja, akanipa vitu vya pale na nini, yuko nilipotoka nikavitupa, sikutumia. Nikasema ujinga huu. Akasema sasa ulipokuwa ukielezea, ghafla nikarudishwa siku hiyo. Nikaona hali jinsi ilivyo ngumu. Ninafanya kazi kwa bidii, sioni matokeo. Tukaanza kuomba naye pale. Unaona, maombi ya rehema yatakufunulia vitu vya ajabu. Dada mwingine akanijia akasema, mtumishi, nilipokuwa naendelea na haya maombi ya rehema nimekumbuka tulipokuwa shuleni, nilikuwa shule ya wasichana. Kumbe shule za wasichana kuna mume na mke. Wengine wanakuaga wanaume, wengine wanawake. Wanaitana. Sasa hatufanyi chochote lakini tunaitana mke wangu. Sasa unasemaje mume wangu? Ni shule ya bweni ya wasichana watupu. Wanaitana mume na mke. Sasa ile kauli tu ikasababisha roho ziingie ndani yake. Nilipoanza kumwombea, akatokea sasa mdada mmoja akasema, kwa kuitana vile nilichukua nyota yake, nilichukua neema yake, alikuwa anatuongoza, alifeli sana. Tulipoendelea na maombi ya rehema, mama mmoja wakati namuombea, babu akatokea akasema, huyu ni mke wangu, hata kaa na mume wake hata siku moja. Kwa nini? Kumbe kalipozaliwa yale ya kusema huyu mke wake amezaliwa, unamhalalisha mtoto kuolewa na babu. Kwenye ndoa ni ngumu. Nalipua kabisa pepo. Unajua vitu ninavyofundisha, sikusomea chuo Marekani, ni nyinyi ndio mmenifundisha. Ninapowaombea vituko vinavyotokea lazima niviweke peupe. Haleluya. Haya mafundisho sikufundishwa na mtu, ni nyinyi wenyewe ndio mnanifundisha kule chumbani. Na Yesu alisema unayoyakuta sirini yalete peupe, ili watu wajifunze watoke kwenye hivyo vifungo vyao. Ndio maana tunapoingia kwenye maombi ya rehema, tarajia kufunuliwa mambo ya ajabu sana. Na atakapo, nilikuwa jana, kuna mmoja yuko Marekani, Chicago, amenipigia asubuhi ya leo, anasema ulipofundisha jana rehema, tukaomba, nimeota joka limenikamata mkono wa kushoto, yani limemeza mkono mzima, nahangaika kupambana, nimeamka jasho. Anasema mtumishi, ni nini hiki kinaendelea? Nikasema ndio. Uchumi wako umekaaje? Akasema kwa kweli umepigwa kisawasawa. Soma Biblia, nasema mkono wa kushoto kuna heshima na utajiri. Sasa joka limekamata mkono wa kushoto limemeza, utatoboa wapi hapo? Kwa hiyo Mungu anaanza kutufunulia maeneo ambayo shetani amekamata. Kwa hiyo Kufuta hati ya mashtaka. Unapoomba rehema, Mungu anakuonyesha umeshtakiwa wapi, ni wapi adui ameng'ang'ania. Bwana asifiwe. Mashtaka yako ni yapi? Kwa hiyo unapoendelea kuomba rehema, Mungu anaanza kukufunulia. Anasema ukisoma Yohana 1:12, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Tumepewa uwezo. Unao uwezo. Baada ya kuokoka umepewa uwezo. Unaweza ukawa na uwezo na usiutumie. Na unaweza ukawa na uwezo na hujui uutumie wapi. Sasa Mungu anapokufunulia mashtaka yako yako hapa. Kwa hiyo huyo mtu ambaye aliliona joka limemmeza, nikasema yes, tumepewa mamlaka. Sasa shughulikia joka. Kama tumelipiga kweli kweli, tumelipiga. Yeye yuko Marekani, mimi niko hapa, tukaanza kulifumua hilo joka. Piga kelele. Naswa vile vile mpaka joka liachie mkono. Kwa hiyo unakuwa na maombi specific. Utabaki tu kusema Mungu niondolee haya madeni, Mungu kwa nini ile biashara iendi? Joka linakuchora tu. Kumbe Mungu akikuonyesha direct shida iko mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunafutiwa hati ya mashtaka, inaondoa uhalali wa shetani kutumiliki. Tumeshtakiwa, kuna hati ya mashtaka. Yaani shetani ana uhalali na wewe. Sasa Mungu anapokufunulia kwa njia ya maombi ya rehema, unakuwa na uhalali wa kumshughulikia. Pia maombi ya rehema yanakupa ujasiri mbele za Mungu. Tunaposema mtu jasiri, ni mtu anayejiamini, mtu mwenye matumaini, mtu mwenye uhakika. Waombaji wengi wanaomba kwa sababu ya hofu zao tu, hawana ujasiri kabisa. Akisikia roho ya mauti, hey, hey, hata kama alikaa kwenye kiti utasikia hiyo ni nini? Hofu. Yaani amejaa hofu. Piga maombi, piga maombi, piga maombi. Lakini hatutakiwi kuomba kwa sababu ya hofu. Tunatakiwa kuomba kwa sababu umesikia Mungu anakuambia mambo. Umeangalia taarifa habari, basi umeanza, ndio mzigo wako huo. Lakini tunapata ujasiri tunapoomba maombi ya rehema, tunapata ujasiri. Kuna watu akiwa anaomba akikumbuka dhambi aliyoiwahi kuifanya, hata nguvu za maombi zinaanza kuyeyuka taratibu. Nakuta nguvu ya maombi inaondoka. Lakini unapokuwa umeomba rehema, unao ujasiri kwa sababu una uhakika ya kwamba Mungu amefuta yale makosa yako. Kuna watu wanaficha dhambi zao, wanazificha, hataki mtu asikie, na ndio inayokutesa hiyo. Mwingine alifanya zamani, kila akiukumbuka hata hamu ya maombi inakatika. Ukiwa na tatizo hilo, ujue bado imekudhibiti hiyo dhambi. Hata kama umeiacha, lakini inakucontrol. Kwa nini umeingia kwenye maombi makali kabisa? Wengine ni watumishi wakubwa, wachungaji, anasimama hapa madhabahuni akitaka kukemea uasherati tu, anakumbushwa, unakumbuka kale kabinti kale. Oh, haleluya! Injili inabadilika, inakuwa feel good gospel. Unaona? Nakwambia ukipewa mamlaka ya kukemea, kemea, karipia, onya. Paulo anasema nilikuwa mtukanaji, nilikuwa hivi na hivi. Bwana asifiwe. Watu wengi hawana ujasiri wa kuihubiri injili kwa sababu nini? Kuna makosa wanayakumbuka. Kuna dhambi wakizikumbuka, hiyo topic usiongelee. Yaani mwingine anaweza inuka hata kanisani, huyu naye kila siku hayo hayo, kaa tudunge sindano, Mpaka upone. Haleluya, Bwana asifiwe. Wengine wanaweza kukufukuza mpaka madhabahuni, msimwalike fulani, kwa sababu usifikiri ni kitu rahisi kuhubiri hii injili tunayohubiri. Wengi wanataka za haleluya, kila mtu anasema haleluya. Ni injili gani unahubiri? Watu wamenuna, watu wanakuangalia usoni. Ujasiri tunaupata kwa sababu ya maombi ya rehema. Bwana asifiwe. Unapoingia kwenye maombi ya rehema, Mungu anakata kile kifungo. Paulo anasema ninaiona ile kama mavi, wala sikumbuki tena, wala hainivutii tena, nimekuwa mtu mpya. Ukiniambia wewe unajifanya eti mhubiri, unanikumbusha enzi zako Asajile, si ilikuwa hivi na hivi. Ambia wewe koma, Asajile yule wa zamani ni mwingine na mimi ni tofauti. Tuna uraia tofauti na ukoo tofauti. Huyu Asajile wa leo ni ukoo mwingine, we ni namba nyingine, hii imezaliwa mara ya pili. Una ujasiri kwamba wewe sio yule. Sasa unakuta leo mtu yupo kanisani bado ukale unamfuatilia, bado akikumbuka ya zamani kamwili kanaanza kusisimka, kanaanza kukumbuka kumbuka. Jamani, mwe mnakaa vizuri, wengine unahangaika nini? Tumekufa, sio sisi tunaoishi, ni Kristo ndani yetu. Bwana asifiwe. Ukikuta ujasiri umekosa, ingia kwenye maombi ya rehema, yatakupa ujasiri. Bwana asifiwe. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:20 mpaka 24, anasema waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, mstari wa 20 mpaka 24, utasikia anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tunao ujasiri. Kuna watu wanahukumiwa na mioyo yao. Anataka kusema moyo wako anambia we sema sema tu we. Ndio maana wameokoka lakini hawana ujasiri. Nasema ujasiri lazima urudi. Tunaenda kuomba rehema. Bwana asifiwe. Takiwa uwe jasiri kama Joshua. Bwana asifiwe. Hana ujasiri kwa sababu moyo wake umejaa, unamkumbusha mambo ya zamani, unamkumbusha ile biashara alipopata hasara. Akitaka afanye tena, anambia wewe kumbuka, endelea kulopoka lopoka, unakumbuka jinsi ulivyopigwa chini. Lakini tukiingia kwenye rehema, tunarudishiwa ujasiri wetu, tunaanza kulikiri neno vile vile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu kazi nyingine ya maombi ya rehema ni kutupa kibali na akili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mithali 3:3 mpaka 4. Nitakufundisha ukiwa peke yako, unaweza ukaomba vizuri zaidi. Hapa muda wetu ni mchache sana. Mithali 3:3 mpaka 4. Anasema rehema na kweli zisifarakane na wewe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Unataka kibali? Omba rehema. Umekosa kibali kwa mume wako, acha kumpiga faya. Omba rehema kwa Mungu, mwambie Mungu, ni nini kimeniondolea kibali hapa? Umekosa kibali ofisini, usimpige faya bosi wako, omba rehema. Rehema kwa ajili yake. Maana unachukua jina la bosi unalisigina na kulikanyaga, unaliflash kwenye choo, ndio kwanza unahamishwa na kitengo. Hebu simama kwa miguu yako tuombe rehema hapa. Ukitaka kuomba vizuri rehema, nenda katika Danieli 9 kuanzia mstari wa 4. Soma uone wenzako wanavyoomba vizuri. Wewe kwa sababu ya vihaki vyako viwili vitatu, maombi yako yamejaa jazba, unalipua, unaua tu. Au nenda katika Luka 18:9 mpaka 17, Yesu akitoa comment kanisani Anawacheki wapiga faya, anawaangalia akaliona Farisayo moja linalipua tu, linakanyaga tu. Mimi nimepewa hivi, lakini katoza ushuru kamekaa kwenye kona kanajipiga kifua, ni rehemu. Nakwambia Bartimayo aligundua siri hii, akasema ni rehemu mwana wa Daudi. Nakwambia msafara wote ulisimama. Yesu anasema yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi anayeomba rehema? Niko tayari kuacha watu 99 Kaloleni wanaojibosti, nikamtafute mtu mmoja Dodoma ambaye ana kiu ya kumwona Mungu. Rehema. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema, tunakuja mbele za uso wako Baba, uturehemu. Baba, uturehemu. Rimondorobosa katananda teneme kilomondo odonomo sendereta tenderebesekete nikilimindo robosata andramalikotonomo sendereta. Rehema, rehema ropokoteniza zamanto. Omba tu rehema, omba tu rehema. Tubu, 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 tubu kwa ajili ya vitu vinavyotendeka. Tubu, tubu kwa mambo yanayoendelea. Mwambie Mungu turehemu, Mungu turehemu, Mungu turehemu. Riko poko seketeniza zopropolo norosa satanan eteneme kikobosa tanaza zopromondorobokotenikalamana ropromosondorobosana. Ni rehemu Bwana, ni rehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, ni rehemu Bwana. Ropokoseketa. Unapoomba rehema, Mungu anakupa kibali. Unapoomba rehema, Mungu anakupa akili.